Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vinavyoruka katika chaneli zako pendwa za An-Nur Online TV. Nyuma yangu ni skaveta ambayo inaendelea na uchimbaji wa misingi katika eneo la kituo cha amali Ukongoroni mjini Unguja, Zanzibar, ambapo kituo hiki kinatarajiwa kujengwa chuo cha ufundi VETA katika eneo hili la Ukongoroni hapa katika mji wa Zanzibar. Ninao viongozi ambao wanashughulika na eneo hili wakiwa wanasimamia ujenzi pamoja na uchimbaji wa msingi wa msikiti ambao unatarajiwa kuwa ni wa ghorofa mbili na kuendelea, utakaotumika kama kituo cha ibada katika shule hii ya ufundi Ukongoroni hapa Zanzibar. Ungana nami tuweze kuona maelezo yao, ni kipi ambacho wametarajia kufanya katika eneo hili na nini hasa ambacho kimewasukuma mpaka wakaamua kuanzisha ujenzi wa chuo cha ufundi. Mtangazaji wako ni mimi Akram Tesua, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki pendwa cha kutoka Ukongoroni hapa Zanzibar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Bakar Khamis Mohamed, amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu kisiwa cha Unguja. Kama mlivyoelezwa na mtazamaji wetu, hili ni eneo la Kialini Ukongoroni ambapo tunataraji kujenga chuo cha Kiislamu ambacho kitakuwa kina VETA kwa maana ya amali pamoja na maadili. Kama tunavyoelewa, vijana wetu wengi wa Kiislamu wamekuwa na zurura ovyo mitaani, wanavuta mabangi ovyo, wanaharibikiwa kwa sababu wamekosa cha kufanya. Sisi tukaona ni bora tuweke chuo maalumu hapa, tuwaeke, tuwafundishe maadili, lakini pia tuwafundishe na amali, baadaye warudi mitaani wawe ni mafundi wazuri ambao watafanya haki katika mali za wale ambao watakuwa wanawafanyia kazi. Lakini pia serikali yetu inapata shida sana na wafungwa, kila wakitoka wanarejea tena. Hao pia tunataraji yule mfungwa ambaye atakuwa tayari kutoka, tumchukue hapa, tumweke apate maadili ili aelewe kwamba jambo alilofanya ni kosa kisheria kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na asirejee tena akaweza kuendelea kuingia katika maangamizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hiyo haitoshi, tunataraji faculty zote zitakuwepo hapa, mambo ya umeme, mambo ya uchumi wa bluu huu tunaosikia kwa Mheshimiwa Rais, tunataraji tuufundishe hapa, lakini pia masuala ya bahari, utalii na mengineyo.
Kuna mlango mkubwa ni jengo la store ambalo mlango kwa ajili ya kuhifadhia saruji, nondo na vifaa vingine vya ujenzi.
Kila aina ya ufundi itakuwepo, lakini pia wafanyakazi mbalimbali wa serikali na maidara tutakuja kuwafundisha maadili ili waweze kuheshimu na kuwa na nidhamu nzuri katika kazi zao.
Na kuliani hapa.
Na kama mlivyoelezwa, huko nyuma yetu ni skaveta na hili ni eneo la msikiti. Hapa ndo kwanza tunaanza kuchimba mashimo kwa ajili ya kuja kujenga msikiti huu. Ndugu Waislamu, msikiti huu unajengwa kwa misaada ya Waislamu wanyonge ambao kwa kweli hawana chochote. Kwa hivyo tunawaomba Waislamu wote ambao wana uwezo wa kutosha waje watusaidie kuweza kulisimamisha hili jengo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwekeze. Allah anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sisi tunahuisha waliokufa, lakini tunaandika mnayoyafanya na athari. Wewe ukiwekeza hapa utaacha athari, umeshatangulia mbele ya haki, athari yako itaonekana na itakusaidia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mnakaribishwa Waislamu nyote kwa ajili ya kusaidia kituo hichi. Kituo hichi ni cha kwetu, hakina mfadhili. Hilo skaveta mnaloliona hapo ni Muislamu mwenzetu, yeye ndo amejitolea kulileta kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini baada ya hapo kuna masuala ya nondo, saruji, ujenzi kama mnavyojua ghorofa unavyokuwa na gharama. Hapa hapapungui milioni 1000 zinazohitajika angalau kusimama huu msikiti. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote nchini Tanzania kupitia pande zote hata mpaka duniani kwa ujumla, mje mtusaidie ujenzi huu ili tuweze kupata hichi kituo mapema. Tuwafundishe vijana wetu maadili, tuwafundishe vijana wetu amali ili waweze kwenda kujisaidia katika maisha yao ya baadaye na wasikae wakawa wanalalamika na kukaa vibarazani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mkitaka kuwasiliana nasi, mimi naitwa Bakar Khamis Mohamed, ndo amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu. Nambari yangu ya simu Zantel ya 4, yani 774 81 66 62. Zantel ya 4 81 66 62. Lakini pia kuna mshika fedha wetu anaitwa Khamis Ali Mzee, nambari yake ya simu ni Zantel ya 3, yani 773 54 56 26 49, 56 26 49. Lakini tunaye naibu amiri pia anaitwa Nasr Hamadi, yeye nambari yake ya simu Zantel ya 7, yani Zantel ya zamani 0777 49 75 15, 49 75 15.
Inapatikana wapi?
Ofisi zetu zipo katika eneo la Kibonde Mzungu, mwanzo wa daraja ile ambayo imeenda sambamba, nyumba ya mwisho iliyoenda sambamba na lodge lile la Fuoni pale. Ukija upande wa kushoto kama unaelekea shamba utakutana na ofisi yetu ya kanda, lakini ukisogea mbele mwisho wa daraja kuna skuli ya Zanzibar Nur, ukifika pale utatupata. Lakini pia tuko Gulioni kwa Haji Tumbo kule ndani ambapo kuna soko la Papa, ukiulizia pale ofisi zetu pia utazipata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV.
Nikiwa katika maeneo ya Ukongoroni kunakojengwa kituo cha Kiislamu, kituo cha ufundi VETA, yani amali na kituo cha ufundi na amali katika mji wa Ukongoroni hapa Zanzibar. Pembeni yangu ninao wazee na hapa nimekamata kuti na suka kuti la pande. Nitawauliza nini haswa lengo la wao kufika katika eneo hili wakiacha majukumu yao mengine na kufika hapa kwa ajili ya kuendeleza kituo hiki. Sheikh, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Asafi.
Mimi naitwa Tesua, natokea Nuru TV na hapa moja kwa moja unaonekana kupitia Nuru Online TV. Jitambulishe jina lako.
Mimi ninaitwa Rashid Salmini Msaada, natokea kijiji cha Ukongoroni hapa.
Naam, hebu tuambie nini hasa lengo lako la kuacha majukumu nyumbani na ukafika katika eneo hili?
Lengo langu kuja kutekeleza shughuli yetu hii ya kituo. Tunataka wale vijana wote waje hapa kwa njia njema tu ya masomo ya nini nini yetu hapa kama ilivyo.
Ni faida gani ambazo unazipata wewe kwa kushiriki moja kwa moja kufika hapa? Naona ulikuwa unasuka kuti la pande. Hili ni kwa ajili ya nini kwanza?
Faida sawa sawa. Hii faida kwanza tunataka kuwezeka nini msikiti wetu, lakini faida nyingine hapa huwezi ukaiona kama si mpaka siku unofumba macho. Hapo ndio utapoiona hiyo faida.
Sawa sawa. Naam, huyu ni miongoni mwa wazee na viongozi kutoka kijiji cha Ukongoroni ambao wameweza kufika katika eneo hili la kituo cha Ukongoroni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali zinapatikana, na hapa alikuwa anamalizia kusuka kuti lake la pande kwa ajili ya kuwezeka msikiti.
Kijiji cha Ukongoroni.
Kama ambavyo tumeshuhudia pale, msikiti ambao unatumika kwa sasa ni msikiti wa makuti ambao bado haujaweza kukidhi haja kama inavyostahiki. Na nyuma yetu kule kama unavyoona ni skaveta likiendelea kuchimba msingi kwa ajili ya kupandisha jengo la msikiti lenye ukubwa wa ghorofa mbili. Nitaendelea kuzungumza na shekhe hapa atuambie yeye ni nani na nini hasa ambacho kimeweza kumleta hapa katika eneo hili la Ukongoroni.
Tumekuja hapa kwa sababu ya ujenzi huu wa kushughulika na hawa wageni na sio wenyeji, na hili doza letu linachimba chimba hapa.
Naam, pembeni yangu pia hapa ninaye kiongozi na yeye atatuambia lengo haswa la yeye kufika katika eneo hili la ujenzi wa kituo cha Kiislamu cha Amali. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam, watazamaji ongeza kufahamu jina lako nani na unatokea wapi?
Jina langu Hamisi Haji Musa,
Sheikh, hebu sogea karibu na watazamaji wetu na wazungumzaji hawa waweze kuwaona vizuri ili waweze kushuhudia na kusikia kile ambacho anazungumza kwa ukaribu zaidi.
mimi mkazi wa kijiji cha Ukongoroni, kama ni wazee wa kijiji ambao ndio tuliokuwa tumewakaribisha, tuwakaribisha wenzetu hawa kuja kutaka eneo, na alhamdulillah tumewapa eneo, na sisi wenyewe pia tunashiriki ili kutaka zaidi haya mambo ambayo tuambia katika mambo ya maendeleo ya kidini yetu ya Kiislamu.
Karibu, karibu, karibu. Sogea karibu.
Hiyo ndio maana tukalitoa ili eneo kwamba Uislamu wetu utazidi kukua, na hasa na jamaa wa kijiji chetu pia watakuwa na wao, tutapata faida na watoto wetu watakuwa wanaendelea na kusoma kama inavyotakiwa katika dini.
Mashallah, huu ni miongoni mwa wazee wa Ukongoroni ambao wanaelezea namna ambavyo ana shauku ya kuona maendeleo ya Waislamu yanapea katika eneo hili la Ukongoroni. Hebu tumuelekee shekhe wetu mzee jirani pale, naye ajitambulishe jina, atuambie nini hasa ambacho kimempelekea mpaka akaamua kushiriki katika ujenzi wa kituo hiki cha Kiislamu cha VETA Ukongoroni hapa mjini Zanzibar. Sheikh, asalamu alaykum.
Naam, alaikum salaam.
Hebu jitambulishe jina, utuambie ni nani?
Mimi Suleiman Chumi. Naam, mimi nimekuja hapa kutoka kijijini kuja shiriki ujenzi huu tunaokusudia wa kijiji cha Ukongoroni, manufaa ya watoto wetu, chuo chetu cha Kiislamu tunataka kujenga hapa kwa idhini yake Allah. Tunamuomba naye Allah azidi kutusaidia tupate nguvu zaidi ya kujenga jengo letu hapa.
Sawa sawa. Naam. Mtazamaji wa An-Nur Online TV, ni katika eneo hili la kituo cha Kiislamu cha Ukongoroni, na hili ni kuti la pande ambalo linaenda kuwezeka msikiti ulioko jirani yetu hapa, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wanasema kazi na dawa, uchimbaji wa misingi kwa ajili ya msikiti unaendelea, lakini ukifika muda wa ibada basi Waislamu watatekeleza ibada yao ya swala, hasa zile za faradhi. Na hili ni kuti ambalo litatumika katika kuwezekea msikiti wetu kama ambavyo unashuhudia. Shime alaikum watazamaji na wale ambao wanaweza kuunga mkono juhudi hizi za Waislamu wa eneo hili la Ukongoroni.
Waweze kuwaunga mkono kwa kuwaletea sadaka yao. Chochote kitu ulicho nacho, una simenti, una nondo, una mawe, lakini pia una tofali, shime alaikum, tuletee katika eneo hili la kituo cha Ukongoroni Islamic Center kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, huku tukiunga juhudi za serikali ya Mapinduzi katika kupeleka uchumi wa bluu mbele. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Ukongoroni ambapo kunajengwa kituo cha Kiislamu cha mafunzo ya amali katika kituo hiki cha Ukongoroni. Ni mimi mtangazaji wako wa An-Nur Online TV, Akram Ibn Tesua. Asanteni na kwaherini.